Amani na amani. Jamani, tunaimba kama hatutaimba tena.
Naomba tunyamaze kimya kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maji haya. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, asante kwa ajili ya Yorodani mpya ambayo watoto wako tunakwenda kuwazamisha, kwa maana Yesu anakwenda kuyafisha yale matendo yale ambayo yamefanyika kuwa chukizo mbele za uso wako. Nayaombea maji haya, e Bwana, watoto wako wanapoingia katika Yorodani hii wakutane na nguvu zako, e Bwana. Yale matendo maovu yabaki katika maji haya, ili Mungu unapofufuka ukafufuke pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo, naomba nguvu mpya ishuke na kufunika maji haya, e Bwana, yakawe na nguvu, yakawe na upako, yakawe na uwezo wa kila namna. Wote watoto wako wa kiume, Bwana, ambao wanaingia humu, e Yesu, wakauone mkono wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni mwaminifu na unasikia na unatenda. Katika jina la Mungu Baba nimeomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Wewe unaweza kuendelea kumtukuza Mungu. Wakati huo baba yangu utakuwa unanisomea jina la watu wawili.
Amani na amani we.
Jina la watu hao.
Amani ya Jabola we. Amani na amani we. Amani na amani we. Amani na amani we.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati Yesu anabatizwa, Biblia inasema kwamba wakati amemaliza kuzamishwa, malaika alishuka kutoka mbinguni, wingu likafunuka, watu wakaisikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayefanyaje? Ninayependezwa na yeye. Sasa hawa tunatamani ya kwamba tunapokwenda kuzika humu katika Yorodani, yale matendo yafanyeje? Yabaki humu. Lakini wanapotoka sasa waisikie sauti ya nani? Ya Mungu, kwamba hawa ni wanangu wapendwa ninaopendezwa na wao. Shauri. Kwa sisi na sisi ambao tumewasindikiza hao ndugu zetu, tunatamani wanapotoka kwenye Yorodani tusikie shangwe na nini na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi nitafanya kitendo kimoja. Baba ambaye ni mwenyeji wangu, mimi nitafanya kitendo cha kuzamisha, lakini wewe naomba upaze sauti. Jina la kwanza,
Jina la kwanza ni Jairus Frederick.
mwanzoni alikuwa anaitwa nani?
Jina hilo hilo la Jairus Frederick.
Umpigie Yesu shangwe na vigelegele. Jairus ni yupi katika hao ambao nimewashika?
Upande wa kule.
Ndio huyu. Unaweza kumshangilia Yesu kwa shangwe na vigelegele. Baba yetu na Mungu wetu, uombe usinyamaze kimya. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako hawa Yesu tumewaweka katika Yorodani mpya, e Bwana. Naomba Yesu ukawasaidie sasa. Naomba mbingu zikafunuke kwa ajili yao, wapate neema na kibali mbele za uso wako, e Bwana. Yale matendo ambayo yalikuwa yamefarakana na wewe Bwana Baba yamekwenda kutoweka. Baba, wamekwenda kuzaliwa kuwa wapya mbele za uso wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaombea nguvu mpya, e Bwana, ninaombea mwanzo mpya, e Bwana, ninaombea maisha mapya yenye kukupendeza wewe. Neema yako Bwana ikatawale na mkono wako wenye nguvu ukawe juu yao, e Bwana. Usiwaache wala usiwapungukie, maana wamekwenda kutangaza vita na yule adui. Zipo vikwazo ambavyo vinaweza vikainuka baada ya kukupokea kwamba wewe ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninawaombea neema ya uvumilivu, ninawaombea e Bwana neema ya uvumilivu, masikio yanayoweza kufunguliwa kwa maana ya kupokea matendo maovu ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Ninayafungua masikio yao ya kiroho ili Bwana yakapate kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sauti kutoka mbinguni ishuke juu yao, e Bwana, ili Bwana wakapendezwe na wewe. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu Acha Bwana ukaonekane na kujitukuza katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana yatosha, neema yako Bwana yatosha, ikadhihirike ndani ya maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hautawaacha. Asante Bwana kwa sababu hautawapungukia kamwe, bali Bwana utaongezeka katika maisha yao, utaongezeka e Bwana katika Gerevasi. Yesu kaongezeke e Bwana, ukaongezeke e Bwana kwa kijana wa pili. Yesu kaongezeke katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, sina mashaka katika wewe, bali ninaamini katika wewe e Bwana. Na umesema kwa moyo wa mtu hukiri hata kupokea wokovu, nao wamepokea wokovu. Wokovu e Bwana ukaendelee kudumu katika maisha yao. Asante kwa sababu ni mwaminifu na unasikia. Katika jina la Mungu Baba naomba na kikushangilia, na kila mwenye pumzi ampigie Yesu shangwe na vigeregere. Basi wakati unatoka unaweza kuendelea kumtukuza Mungu. Basi
Kaogele Yorodani.
lake hilo hilo. Sawa.
Leo amekwenda kukamilisha jina lake.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya Jordan huyu ambaye amekata shauri, amekutazama wewe ambaye uliangikwa pale Golgotha, wewe uliyekufa na kufufuka pamoja naye, naye amekiri ya kwamba wewe ukafanyike kuwa ushuhuda katika maisha yao. Nasi Bwana tunakwenda kufanya kile kitendo ambacho mwenyewe amekikiri kwa kinywa chake ya kwamba anatamani uzaliwe katika maisha yake. Amesema ya kale yamepita na sasa yamekuja yale mapya. Naye Bwana, mtoto wako huyu Jordani tunakwenda kumzamisha Yesu Kristo. Naomba nguvu mpya e Bwana ikashuke juu ya mtoto wako huyu Jordan. Baba, ninambatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Shangilie Yesu kwa shangwe na vigelegele. Asante Bwana kwa sababu nguvu yako ninaiachilia kwake katika jina la Mungu Baba naomba na kukushukuru. Amen.
Amani we. Amani na amani we. Oh, na amani hajapona we. Oh, na amani
Pokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Asikii. Ni bubu huyo.
Asikii.
Eh.
Basi naomba Baba upaze sauti kwa ajili yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ninamsogeza mtumishi wako Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu, ninakushukuru na kukutukuza na kulisifu jina lako Bwana kwa ajili ya Esau ambaye amekwenda kuzaliwa kwa mara ya pili. Bwana, namuinua na kumkabidhi kwako, mpe maisha ya kuongezeka, anapotoka anapoingia, akazishuhudie baraka zako, na sauti kutoka mbinguni ikasikike masikioni mwake. Yale masikio ambayo hayasikii, Baba, inakwenda kuyafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, yakafunguke na kuzibuka, akaisikie sauti yako tangia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna udhaifu katika masikio yake, kupitia maji haya matakatifu, yaende yakamsafishe, yaende yakazibue katika jina la Yesu, na muujiza wake ukapatikane katika maji haya ambayo amekwenda kuzaliwa, na ukafanyike kuwa ushindi kwake, na maisha yake Bwana yakakupendeze wewe. Baba, asante kwa sababu hautamwacha na wala hautanyamaza kimya kwa ajili ya maisha yake. Upokee utukufu na heshima kwa sababu vyote vyapatikana kwako. Sina mashaka katika wewe, bali ninakiri ya kwamba wewe Mungu unasikia, wewe Mungu unatenda na unajibu, kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Anameremeta.
Atutakie baraka na kushukuru kwa yote ambayo yamefanyika. Karibu baba yangu, paze sauti mbele za Mungu.
Baba uliye mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Meshaki, ni wewe Bwana ambaye siku ya leo tunaendelea kutukuza ukiwa ni tumeuona mkono wako Mungu wetu haukutupungukia mahali hapa. Umetuongoza katika shughuli yote mahali hapa Bwana, tangu tulipofika na hata tulipomaliza ubatizo huu. Mungu, neema yako. Asante Bwana kwa kuwa yote yamefanyika ni kwa uweza wako. Na sasa Baba, tazama tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako Mungu, wakati tutakapohitaji kuondoka mahali hapa kuelekea kule hekaluni mwako Baba, uendelee kutufunika kwa utukufu wako, na watu hawa Bwana ambao wamebatizwa mahali hapa siku ya leo uwatie nguvu, e Jehova, Roho wako Mtakatifu akawashukie, ukawaongoze katika maisha mapya ya utakatifu, hata e Bwana watakapofikia mwisho wa ukamilifu wa maisha yao. Mungu, ninakuinua jina lako nikilitukuza, kwa sababu wewe ndiye mfalme wetu na wewe ndiyo kiongozi wetu tutiaye nguvu. Ninaomba haya kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.
Amen.